Again, basi kama mjuavyo, tumekuwa na mfululizo wa maombi for the last now almost 17 days, tukitazamia kuwa na climax on the 31st, tukamilishe 21 days of prayer. Imekuwa safari ndefu kwa wengine, na naomba muendelee kujitahidi. Wenzangu, tusipoamini Mungu hatutaweza. Tusipoamini Mungu hatutaweza. Na mara nyingi tutakuwa hapa katikati in confusion. Maana mara tunamfuata Mungu, mara tunaifuata dunia. Mara nyingi tutakaa wale watu wa Israeli ambao tutakaowaombea siku, tutakao kuongea kuwahusu siku ya leo. In the book of Kutoka kifungu cha 32, hapo niligusia jana, niko na mafunzo kamilifu siku ya leo. Niligusia jana kuhusu tabia za wana wa Israeli. Mungu aliwaongoza wakatoka Misri, wakavuka ile bahari, na sasa after a while amewapeleka under the mountain, mlima wa Horebu. Na katika ule mlima wa Horebu, Musa amewaacha kwa kidogo ili apande juu ya mlima, kukwea kwa mlima ili akasemezane na Mungu. Huko ni kule mlimani alipatiwa zile mbao mbili za the Bible says ni mbao mbili za mawe ambazo zimeandikiwa sheria ya Mungu according to the, kama mjuavyo, the 10 Commandments. Na katika hali yake ya kushuka, God himself told him, ebu shuka kwa haraka, maana wale watu wameniasi. Wameniasi. Hawa ni watu ambao waliona nguvu zake, wakaona miujiza yake, na wakaona vile hukumu zake zilivyokuu. Lakini Musa alipopanda mlimani na akakaa kwa muda mrefu ambao hawakutegemea, hisia zao zikatawala, na kwa sababu hiyo wakamwondokea Mungu na wakaondoka katika ile imani Mungu amewaweka, wakamuasi. In fact, ukiangalia chapter 30, kama Biblia inasema 32, Musa akiongea na Haruni, verse 21 tunaambiwa, basi Musa akamwambia Haruni, watu hawa wamekufanyani hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao? The Bible says Haruni alisema, hasira ya Bwana wangu isiwake. Wewe unawajua watu hawa ya kuwa wamejielekeza kwa mabaya. Maana waliniambia katufanyie miungu itakavyokwenda mbele yetu, kwa maana mtu huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Basi ndio akawaambia mawaidha kadha wa kadha, na wakatekeleza na wakajinulia miungu. Wenzangu, imagine after all of those miracles, mpaka wa leo wanaangalia Musa badala ya kumwangalia Mungu. Yaani walipofanyiwa miujiza hiyo yote walikuwa wakimwona Musa, hawakuwa wakimwona Mungu. Na nawasihi leo, we must choose. We must choose today vile tutaingia 2023. Wenzangu, maana kwa umati kule, na naomba katika jina la Yesu leo msikie, katika umati tunafaa kujitenga, kujiweka kando, maana umati ule unaabudu miungu mingi. Hao ndio wale badala ya kumwona Mungu aliye hai wanamwona Apostle Musili. Hao ndio wale ambao hawamwoni Mungu aliye hai wanamwona Pastor Musya, na wanatumia Pastor Musya ili wavurugane naye kati yake na Pastor Jackson Mutua, ama kati yao na Pastor Mary. Badala ya kumwona Mungu wanamuona watu. Lakini nawaomba siku hii ya leo tumuone Mungu aliyewatuma hawa. Tuache kusemezana juu ya Pastor Lai ndiye pastor. Tuache kusemezana juu ya sijui Pastor Musyoka, sijui Pastor nani. Tumwangalie Mungu ambaye ana uwezo wa kuwainua watu ili wamtumikie kwetu kama mapasta, haleluya, kama manabii na maaposto. Please, ebu tujitenge, ebu tusijijumuishe na hawa watu. They are very eager for gods. Walisema tutengeneze miungu na iwe ni miungu hii ilitutoa Misri.
Na nawaambia siku hii kuna miungu imetawala dunia. Ule mungu mkubwa anaitwa ufisadi. Namwita Mungu kwa sababu utawasikia watu wakisema hauwezi kuendelea katika Kenya yetu usipofanya ufisadi. Hiyo ni roho mbaya, usijiingize katika box ya hiyo roho. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Wengine watasema kuna miungu inaitwa ya tamaa. Na tamaa hii ya mwili ambayo Mungu ametupatia ni hisia nzuri, lakini zikitushinda zinatutumikisha na zinakuwa kwetu kama miungu. Let me tell you, if we let these spirits control us, hata tukisema sijui pastor nani, tukisema sijui apostle nani, tutaharibika kama hawa watu walivyoharibika. Kwa hivyo tukiingia 2023, hebu tujitenge na umati, tujitenge na tabia za umati. Are we together? Praise the Lord. And so jambo la kwanza Mungu anasema tusikue kama Aaron. Tumesoma kuhusu Aaron, the Bible says Aaron alisema hasira ya Bwana isiwake. Wewe unawajua watu hawa ya kuwa wamejielekeza kwa mabaya, maana waliniambia, walinishawishi, walinitishia, na mimi nikatishika, na mimi nikashawishika. Na katika hali ile akawatengenezea miungu na akawaambia muiabudu miungu hii, maana ndio iliyomtoa kule Misri. Kama kuna mtu ambaye hatufai kuiga mfano wake, anaitwa Aaron. I beg you brothers and sisters, shida moja kubwa ya Aaron ni kuwa hisia zake ameacha zimtawale. Ameacha zimtawale. While Christians may not be possessed by the devil, but they can be harassed. Are we together? They can be harassed by the devil. Kwa sababu gani? Tukimfungulia shetani nafasi atumie hisia zetu, Mungu ndugu tumekwazika kabisa. I'm very happy in the book of Galatians, Paulo akiongea na watu wa Galatia anawaambia mchunge zile tamaa za mwili. Anasema basi matendo ya mwili ni hii, na haya matendo yawemo ndani yetu. Are we together? Yako ndani yetu. But the answer is not kujitumikisha kwa haya matendo. The answer is to seek the Holy Spirit instead. Praise the Lord. We are actively overcoming these desires. Ndio maana tunaambiwa verse 16, enendeni kwa Roho. Unfortunately for Aaron, hakuenenda katika Roho. Maana tunaambiwa enendeni kwa Roho ili msitimize kamwe tamaa za mwili. So let me affirm to you today that tamaa za mwili bado ziko pahali zikitusumbua. But the only way to overcome them is to overcome them by walking in the Spirit. And in fact, the Bible gives us a promise. It says, msi walk according to the Spirit and you will not overcome. That is a promise. Hivyo ukisema mimi nimekwazwa na mambo fulani, don't as much worry about hayo mambo kama kujipeana kwa Roho. Walk in step with the Spirit and you will not overcome the desires of the. That's a promise. Enendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hivyo tukiwa kama Aaron, the Bible says, basi matendo ya mwili ni dhahiri na ndio hii: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, husudi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Ukijipeana kwa hizo tamaa, nakwambia ndugu yangu, utashawishika virahisi kufanya dhambi. Na zaidi ya hayo, kama wewe ni kiongozi, utawaweka wengi katika dhambi pamoja nawe. 2023, hebu tujikate na tamaa ambazo zimetawala wale watu wengine. Be careful about your associations. Praise the Lord. I like the example ya hawa Walawi. The Bible says in verse 27 Kutoka, anasema verse 27, na tuliongea jana. Anasema akawaambia Walawi. Okay, verse 26, ndipo Musa akasimama katika mlango wa marago akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu.
Verse 26 inasema, na wana wa Lawi wote wakamkusanyikia, akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, kila mmoja wenu ajifunge upanga wake pajani mwake, na akapite huko na huko kutoka mlango hadi mwingine, na mkamchinje kila mtu ndugu yake, mwenziwe, hata jirani yake. Na wakafanya hivyo. And the Bible says in verse 29, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo. Naam, kila mtu juu ya mwanawe, juu ya ndugu, ili Mungu apate kukubariki. Listen, even though hatutaua kwa kisu mtu afe, lakini ningeomba muangalie uhusiano wenu na ushirikiano wenu na mujadili na kuangalia kulingana na ukali wa upanga wa neno la Mungu. Establish if your friendships are according to scripture. Praise the Lord. Na hayo tuliyaongea sana. And please let me encourage you, you'll have to choose to trust God or refuse to trust Him. Ebu establish the basis of your friendships. Are they in accordance with the word of God or not? This is what the Bible says. Anawaambia na Mungu atawabariki. Na Mungu aliwabariki, maana Walawi ndio walifanyishwa kama makuhani katika the tabernacle of the Lord. Let me tell you, there's a special place for those who distinguish their friendships and relationships according to the word of God. Na maana utaishi na watu ambao ni watu wa aina aina, upate it is inevitable, lazima utakaa na wao. Lakini tafuta iwezekanavyo uhusiano wako na watu hao, labda iwe ni baba, labda iwe ni mama, hata iwe ni mme, hata iwe ni jirani, imelingana na ukali wa upanga wa neno la Yesu Kristo. I think a time has come tujifunze kusema it is written, thou shalt not kill. I think wakati umefika ndugu zangu, tuambie waume zetu, watoto wetu na wale wengine majirani yetu, it is written, thou shalt not steal. I think the time has come for us to tell our people, it is written, thou shalt not commit adultery. Praise the Lord. Tena zaidi ya hayo, hata kuna zile za shule. Nawaomba katika jina la Yesu Kristo, kagua uhusiano wako na ushirikiano wako na wale watu wengine. Mtu wa tatu anaitwa Joshua. Anaitwa Joshua. The Bible says, verse 15, the Bible says, na Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochora katika zile mbao. Na Joshua aliposikia kelele za watu walipokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele za vita maragoni. At the camps there is a cry of war. The Bible says Musa akamwambia si hivyo, lakini ni kelele za uasi. I like Joshua because of one thing. Joshua alijitenga na wale watu, akajifanya kimbelembele, akafuatana na Musa. Na kumbe kimbelembele inaweza kuwa nzuri, maana Joshua ametafuta kitu inaitwa excellence. He wants to be excellent. And that's a lesson, hata sio hapa kanisani, hata kule nje. Excellence is what will make you better than the rest. It is what will distinguish you from everybody else. Nimeona mara nyingi watu wanataka kuchaguliwa katika nyadhifa tofauti tofauti, hasa kanisani na kule makazini kwetu na kule mashuleni. Unapata you want to be elected, you want to be chosen, lakini hakuna kitu ambacho kinakudistinguish na watu wengine. Tunaambiwa apply na Rebecca, there you are going to come. Apply for this course. Kama Gladys, apply for this job. Lakini there's nothing that distinguishes you from the rest. Joshua alitafuta kitu ambacho kitamdistinguish. Alifuatana na Moses. And let me tell you, unless you are excellent, you will not overcome. You will not overcome. Na wakati huu, my friend mwendwa, sasa inabidi kila mtu ajue kila kitu. Ndio wanatafuta mtu wa kupeleka gari, dereva, lakini hapa kando wataangalia kama unajua kompyuta.
Kama unajua hata kazi kidogo kidogo ya management, ya bookkeeping, ili upate mtu mmoja ameshika kazi za watu wengi. Kulingana na hali ilivyo, we cannot afford to employ four people, kazi ambayo inaweza fanywa na mtu mmoja. I think a time has come for all of us to choose to be excellent. Distinguish yourself. Hata hivyo na mapasta, we need to distinguish ourselves. Sababu hii kazi ya upasta imekuwa very competitive. Nawaomba hata nyi wasichana, nyi vijana ambao mko shule, distinguish yourself. Huenda kuwa labda maths wewe si mzuri, English wewe si mzuri, lakini tafuta kitu ambacho kinakufanya ukuwe distinguished na kila mtu. Kama ni mbio, ebu amkia mbio every day of your school life. Hata kama January hakuna cross country, hata kama second term hakuna cross country, kama cross country iko third term, fanya tizi za first, second, lakini third term ikifika, ndugu, napata you are miles ahead of everybody. You may never receive kitabu ya kuambiwa ulifanya vizuri, lakini utapokea trophy ya kuwa ulifanya mbio kuwashinda wale watu wengine. We need to find a way to distinguish ourselves from everybody else. Na maana ni vigumu, let us look for ourselves mentors. Who is your mentor? Who is your mentor? Who is the person that you most admire? May God enable you, please. Wanarika wengi, hata pia watu wazima, they have no one to follow. And they hope life will be different. It will not be different. We must now distinguish ourselves. Hata wacha kule nje, now let us come back here. Tell me, what distinguishes you from everybody in this church? Why should you claim that you deserve God's blessings? Why? What makes you better? I love the story of Hezekiah. Kama vile nimesema awali, before. The Bible says the prophet of the Lord went to King Hezekiah. Akamwambia, "My friend, hebu fanya hesabu zako vizuri because you will surely die." And the Bible says Hezekiah akageukia ukuta na akaanzia kumworodheshea Mungu yale yote ambaye amekuwa akifanya mbele yake. And the Bible is very clear. In fact, Hezekiah was better than his own father. Hezekiah was better than his own father. The Bible says he walked in the path that David his father walked. He distinguished himself from his people of his own generation. Na alikuwa so distinct. Can you imagine that God himself changed his prophecy? You see, the Bible says, "I am no man that I should lie." God is not a man that he should lie. Neither is he a son of man that he should change his mind. And yet for Hezekiah, God changed his mind. Because Hezekiah distinguished himself. Kazi yako hapa kanisani iko aje wewe? Please. Ebu now it is time to be exceptional for the Lord. Si ili uchaguliwe, si ili ukuwe sijui chairlady, si ili sijui ukuwe nini, lakini sasa upate hata Mungu akikuona anasema kweli, this my beloved one deserves my blessings. Even though we are blessed because of God's grace, but now I think we need to be more precious, more committed. We need to make ourselves precious. Hallelujah. Asifiwe Yesu Kristo. Kuna Daniel. Daniel. I think you remember the story of Daniel. The king alikuwa na stress, Darius. Kwa sababu yes, ingawa kulingana na sheria mfalme anafaa kuabudiwa na watu, because the king was worshipped as a god ama as a son of God, maana amewakilisha miungu. And yet hata kama Daniel haniabudu, this man is so distinct in his work. Mpaka unapata the king anashangaa, how will I kill him? Nitamchukuaje nikamtupe kwa lile shimo ambalo lina simba? Because there's no one like him. That is the advantage of distinguishing yourself. Upate ndugu haufutiki, upate ndugu hauwezi fukuzwa. Wanashangaa wakufanyie nini, maana wanajua ukienda wamekwisha. Unajua wakati ufika unapata hata kama wanakuchukia bure, wanasema hata kama tunachukia Rebeka, hapa tukimuondoa tumekwisha. Unapata wanavumiliana na wewe kwa sababu uko hapo more important than anybody else. Kuna kaspana nilikapata Niliponunua baiskeli, I once had a bicycle ya kukimbia huku na huku. Na hiyo spana ilikuwa na mashimo nyingi na meno mengi. Ilikuwa inaitwa jina mbaya, inaitwa ile spana ya malaya. It can be used everywhere. Can be used everywhere. Kutoa bike kwa spokes pale, kutengeneza gear, kila pahali. Hiyo kitu iko na everything for every spanner and every screw. And I tell you that thing ukiipoteza, umehata sana, kwa sababu itakupasa ununue specific spanner for every kind of screw in your bicycle. Hizo ni nyingi, lakini hii peke yake inatumika, ina matumizi karibu 10. Imetupasa tuwe na matumizi iliyopita 10 ili tubarikiwe. If you think you have been serving God, you have not. So far, you have not. We need to do more. Hallelujah. Furthermore, doesn't God deserve it? Hebu niambie, kweli Mungu anastahili? Sasa anastahili hata mtolee damu yako? Sasa anastahili hata ufe kwa ajili yake? So, maana hajakwambia ufe. So umtumikie. Asifiwe Yesu Kristo. Nimekuwa nikiongea wale ambao wanatoka mbali tuje kumwabudu Mungu, Mungu achukue safari yako kutoka huko mpaka huku ni kama sadaka. Wale ambao wanafunga, Mungu achukue kufunga kwako ni kama baraka. Wale ambao wanatumikia, Mungu achukue ni kama sadaka. What if ufanye hizo zote? Do you think mbele ya Mungu you will be like everybody else? You will be completely different. And then you do it consistently. Praise the Lord. 2023, that is what God is looking for. And I tell you, if you trust the Lord, you will surely be blessed. Oh, you will surely be blessed. Because God will not lie to you. Finally, the best example now is Moses. Praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. Moses alipanda mlimani akaongea na Mungu. Can you imagine? Yaani wewe umeenda beyond excellence. Umeenda kuongea na source. Umeenda kuongea na source. Can you imagine? Umeenda kuongea na the source. Hao wengine wanaona Musa. Aaron anaona watu. Joshua ni mzuri, at least anaona Musa na anamfuata ili atembee katika nyayo zake. But Moses is going to the source. What a wonderful thing. Na hapo kuna illustrations mingi. Kuna kijiji ambacho watu walikuwa wakulima kule kwetu mlimani, ni wakulima sana. Kitambo kidogo palikuwa na maji mengi, kwa hivyo walikuwa wakulima, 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 wanapanda mananas and sukumas na wanaleta kwa soko. Lakini pakatokea tajiri mmoja akasema, "Hii maji nikifuatana na watu hapa chini tutasumbuana. Hii maji hii, kila mtu amejikatia pahali pake ili maji ikusanyikie hapo afanye irrigation." Akasema, "Nikichukulia hapa, maana I want to do a mega project, pataleta shida." Hivyo yeye akajitoa, akapanda mlima, akaenda kuona source of water paliko. Na Mungu akamsaidia akapata pesa, akauziwa wapi? Hapo. Na watu hawajui kama maji siku moja itawahi isha. Hivyo hapo kuna hiyo ndongo, hiyo source. Akawezeshwa, akafanya nini? Akanunua. Na maji iko. Are we together? Na maji iko. Na kutoka hiyo source sasa ndio akaweka mifereji yake. And let me tell you, hiyo mifereji ilimsaidia yeye katika nyumba yake. Akapanda sukuma akawashinda. Akapanda manyanya akawashinda. Na ni kwa njia hiyo we become even more than everybody else. And let me tell you one advantage of seeking God himself. Wacha hii tabia ya kufuata TV vile inasema. Unaambiwa shika radio. Who do you think you are? Wewe ni wa kushika radio? Wewe ni wa kuongea na Mungu original. Haleluya. Na ukihisi umepunguka, hebu funga katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hebu kaa, kuja hapa uambie Mungu, sitoki hapa mpaka unibariki.
Yaani wewe utakaa maisha ya kubebwa katika mabega ya mapasta. Pastor, niombee. Na unadhani ukimtolea sijui sadaka ya kumshikilia, Mungu atasikia huruma na kusaidie. Who do you think you are? Nimekuwa nikiwaambia mara ngapi, you are seated with God. Pale Mungu alikuwa ameinua wale malaika wa kitambo, nimwambia kuna baraza ilikuwa mbinguni, Old Testament. There's a council of gods. Na Mungu ndiye ameketi kule juu. Anawaambia, "What do you think we should do in the Old Testament?" But in the New, we are the ones seated in that council. Ndio maana whatever we agree on earth inafanyika mbinguni. Yaani, hebu ambia mwenzako, ĩno nĩ nzama. So ambia mwenzako, hii ni nzama hii. So mwambie, hii ni nzama. Haleluya. Na Mungu ndio chairman. Mimi ndio vice. Asifiwe Yesu Kristo. Ningependa kuwabariki members wa council ya mbinguni. Praise the Lord. All of you are members of this council. And what we agree, the Bible even says, what we agree on earth is agreed in heaven. Come on. Yaani, ni kama ĩla neevasya mũkomo, no nendie, nĩnanena, na bado no ngũtũma ndani kana kanene nake. Enda ũkandavisye mũkomo ĩ. Na nini nake yo. Gladys. Ii? Gladys, what would you do? Kajamaa kakutokelezee, ni mimi, niko interested. Na kesho kutwa umejipanga, muongee, unaona ametuma sijui Mwendwa, nimetumwa na so and so. Utadhani huyu ni mtoto. You have the Spirit of God kama mimi. Umetakaswa kwa damu ya Yesu Kristo kama mimi. Asifiwe Yesu Kristo. Una neno la amani kama mimi. Praise the Lord. Go to the source. And let me tell you one advantage of being in the source. Siku moja, number 2 na number 3, Miriam and Aaron walimsema Moses. Hata Moses hakuwa amejua. Moses alitambua anasema sema Mungu alipowachapa. That is what God does to his people and for his people. Let me tell you, if you seek the Lord, na umeanza kupingwa pingwa na watu, the best way to fight is to shut up. And now let us see the hand of the Lord against your enemies. And let me tell you, the promise of Abraham is yours. God will bless those who bless you. God will curse those who curse you. Praise the Lord. As long as you go to the source. Asifiwe Yesu Kristo. Huyu ni yule Abraham ambaye alisemezana na Mungu. Mungu akamuuliza, "Will I destroy?" Akasema, "Why destroy? If there are 10 people who love you, will you destroy Sodom and Gomorrah?" That is where God has lifted us now. Praise the Lord. So what we will do, wanarika, Mungu amewapatia nafasi ya kufika hapo. Mna nguvu. Wengine ambao mmefanya form 4, this is a perfect opportunity. Kama kuna wakati wa kumtafuta Mungu ni saa hii. Before muende kazini, before muende shule. Nawaomba kina Mwendwa sasa mko form 4. This is the time to pray to God. Ambia Mungu, for this one year vile nitakutafuta. Nitakutafuta ili upate for the next years. Hata nikishikana, nilikutafuta. Asifiwe Yesu Kristo. Rebecca, siku itakuja upate hata church huwezi kuja maana uko job. Kama Lea, Lea ũmũnthĩ nĩwoka Lea. Kana madam wetu wa Lea Mutinda hukuja Kivoyo on Tuesday. Kwa sababu hata Sunday yuko job. Mwendwa, one day utakuwa busy. Ebu now it's time to pray. Msimu huu tumefunga, it's time to pray to the Lord. Who knows what he can do and what he will do. 2023 ishafika. May God redeem us and have mercy on us. Hallelujah. Asifiwe Yesu Kristo. Me personally, I just wish to be like Moses. Nimtafute Mungu mpaka nifike kwa source. Nifike kwa source. Asifiwe Yesu Kristo. Maana nikifika kwa source, hapo nitapata energy unhindered from anybody. Kuna wengi ambao ni kama Joshua, we are still learning to be excellent. Follow the example of those who have gone ahead of you. Praise the Lord. Hallelujah. Walawi ni na wajitenge na watu wa kawaida.
And let us use the Bible to mediate the way we relate with other people. Today we have to choose to trust God. Nikiamini Mungu nitabarikiwa ama sitabarikiwa. Hebu now choose today. Choose today. I like what Joshua said, choose today whom you will serve. Na kwamba leo choose to believe. Tusimame tuombe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mweza kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama. Chukua wakati utafakari hayo yote Mungu ametuletea, na ufikirie utachukua hatua ipi ili umpendeze Mungu. Jichagulie leo hatua utakayochukua ili mwaka wa 2023 ujitofautishe. You differentiate yourself with everybody else. Choose today how you will serve God. Hebu mtamkie Bwana your level of commitment. Mtamkie Bwana the level of your commitment. Hebu mtamkie Mungu, usikue kama Aaron ambaye ameshawishika kwa urahisi kwa sababu ametawaliwa na tamaa za mwili. Tafadhali kuwa kama wale Walawi, ama kuwa kama Joshua, ama zaidi kuwa kama Musa. Determine before the Lord what you want to do. Choose today who you will serve. Choose today what God to follow. Choose today what God to follow. Utafuata miungu ya ulimwengu ama utamfuata Mungu aliye hai, aliye mkuu, akaaye milele? Hakuna, o Mungu kama wewe, kwa uweza wako nimejua ya kwamba hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Kwa upendo wako nimejua ya kwamba hakuna Tazama, tungependa kujitenga kwako ili tuwe tofauti na umati, tuwekwe tofauti, tusikue kama umati wa ulimwengu huu ambao umetawaliwa na miungu. Ewe Bwana, tunakataa kutawaliwa na miungu hii, maana tukijitoa kwa miungu hii tutaangamia, maana hukumu yako ni ya milele. Hata tukiifuata, wewe umebaki Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, na umetenga baraka kwa wale ambao wanakutafuta, lakini laana na hukumu kwa wanaokukataa. Bwana, tunaomba leo uamuzi wetu usikike mbinguni. Tumekuchagua wewe, tumekuchagua wewe. Na Bwana, tungependa tuwe zaidi kushinda Aaron ambaye Bwana alifadhaishwa na tamaa zake, akafadhaishwa Bwana na hisia zake, na akatumika Bwana kuinua miungu ambao haistahili. Kwa watu wa aina hii tunawaombea neema in the name of Jesus. Mungu naomba papatikane wakama Walawi ambao wanatazama na kulinda ushirika wao kulingana na neno lako, ili Bwana wajitenge na waovu, lakini watembee na walio haki in your mighty name. Bwana, tunafanya hivi tukiamini kuwa wakati wa baraka ukifika kweli utafika, tukiamini kuwa unaona bidii yetu na Mungu hautatuondokea. Na kama ulivyowaambia wale Walawi utawabariki, basi na iwe baraka kwa wale ambao wanalinda mahusiano yao, wanalinda ushirika wao, wawe kanisani au katika jamii au katika nyumba zao, wakilinda familia zao, wakilinda tabia zao kulingana na neno lako. Mungu, tumewakabidhi upanga wa neno lako, tumewakabidhi upanga wa neno lako Bwana, ili wajitofautishe na watu wa ulimwengu na wafikiwe na baraka in the name of Jesus. God, I pray for the spirit of excellence that was in Joshua. People who desire to go further. Mungu, tunawaombea watu wako, mentors, spiritual fathers and mothers in the name of Jesus Christ. Na Bwana wapatie akina baba wa kuiga na akina mama wa kuiga, role models wa kufuata. Mungu, naomba hivyo ili watu wako wasitokomee, wafanye kama walivyofanyiwa Timothy na Paulo akisema, follow my example as I follow the example of Christ. And God of glory, depending with your calling on your servants, naomba watu wengine Bwana uwainue kama Moses. I don't know what is your plan for everyone here, lakini kuna wale ambao unaweza kuwainua, they distinguish themselves completely and go and to seek the sources of blessings and favor. That is why, Father, today we are praying for job creators. Bwana, tupatie job creators. Bwana, tupatie viongozi ambao watatembea katika nyadhifa za juu. People who distinguish themselves to become trailblazers everywhere and everything. Bwana, watu ambao wanapanda mlimani wakapatane na wewe katika kila nyadhifa, katika kila ulingo wa ulimwengu huu. Exceptional people wataandika vitabu za kufuatwa na wengine na watakuwa hekaya za kusikika, kuaminika na kuigwa. These people will create stories, na ni wao watanenwa na watu, watasemwa na watu even long after they are dead. And God, I pray, raise for yourself Moseses in this church, completely seeking after the source for blessing and favor. Uzuri ni kuwa wale ambao wanajitenga hivi, God, you use them. Wale Walawi ukawatumia katika hekalu lako, Joshua ukamuinua na Mungu wa mbinguni akawa kiongozi atakayewaingiza watu wako katika baraka za Kanaani. Lakini Musa ukampeleka juu yako, kwako uliko, akakuwa ni wa kusemezana na Mungu uso kwa uso. We want to meet that source, Almighty and everlasting God. Hatutaridhika mpaka tuone uso wako.
Hatutapumzika mpaka tuguse upindo wa nguo lako. We don't want to follow others, to listen to their interpretations of their experiences of you. We want ourselves to meet you face to face. Father, now revive your spirit in your church today. In the mighty name of Jesus. Mungu, tumekuja leo katika ibada hii iwe mojawapo ya siku 21 tunaomba kwa ajili ya kuinuliwa na wewe 2023. Watu wako Bwana wamekuja na sadaka zao, wengine wamekuja na service, wengine wamekuja Bwana kwa kujikataa kufika huku chini, safari ndefu ndefu, hata wengine wa kufunga. I know it is ongoing for some of us here. In the name of your Son, as we come out and give our offerings, receive the offerings of your people. And I really thank you, maana unajua mioyo yetu ilivyo. Inuliwa na tukuzwa milele, maana wewe ni Mungu. Na tunaomba tukiamini katika jina la Yesu, sema.